Familia hii ya Kipyegon Kenei inataka haki, haki kwa mwana wao aliyepatikana ameaga. Joan Leting katika eneo la Chemasis, kaunti ya Nakuru.
Naam, kwa jamaa na marafiki wa mwenda zake tunawapa pole. Tukisalia katika taarifa tanzia ni kwamba hali ya simanzi ilitanda katika kijiji cha Makuka huko Kitui Mashariki wakati wa mazishi ya Daisy Mbathe Mbaluka, mwalimu wa shule ya msingi aliyeuawa kikatili kwa njia ya tatanishi na mwili wake kuteketezwa. Ndugu jamaa na marafiki wa mwenda zake walitaka uchunguzi wa kina ili kuhakikisha waliotekeleza mauaji hayo wanakumbana na mkono wa sheria. Marehemu alikuwa mwalimu wa shule ya msingi ya Ndooni na alidaiwa kushambuliwa na watu karibu nyumbani kwake waliomwagia mafuta ya petroli na kumteketeza.
To mom, naweza sema bye. She was a loving mother, a caring mother. That's all that we had in life. She died like an hero. She lived an hero life. All I can say, God rest her soul in peace. Because she died as a hero trying to save our lives. She died as a hero fighting for a child's rights. I hope all mothers here will just do the same way my mom did it.
I want to take the opportunity to denounce what happened, to curse what happened in the strongest words possible, because this teacher ought not to have met the kind of death that was meted on her. Hata kama alikuwa amefanya nini. Here on earth, we do not have the mandate to punish like so. And as Kenya National Union of Teachers, we are saying a teacher deserves